Athari za mafuriko zikiendelea kushuhudiwa kote nchini, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewataka Wakenya kujiathari huku akiwahakikishia kuwa serikali kuu na zile za kaunti zimeweka mikakati ya kupambana na janga la mafuriko. Mwanahabari wetu Celestine Naema anatuarifu.
Akizungumza katika hafla ya mazishi, Seneta Wakoli alimrai gavana na watendakazi wake kuweka miundo misingi imara ili kuzuia maafa ya mafuriko mjini Bungoma.
Kwamba kuna mvua nyingi inaendelea na mvua maji yanasomba watu kila uchao. Mimi yangu kama seneta, ninapoleta pesa katika kaunti, ninataraji kwamba gavana na watendakazi wake wataweza kujipanga sawasawa na kuhakikisha kwamba haya maji hayasombi watu katika mji wa Bungoma.
Mbunge Waluke pia alisisitiza kuwa kuna haja ya kuajiri wahandisi walio na uzoefu pamoja na ujuzi ili waweze kufuatilia kazi zao vilivyo ili kupunguza idadi ya vifo.
Serikali ichukue jukumu ya kuhakikisha kwamba injinia yule anaandikwa yule anajua kazi, sio tu mtu kupewa kazi na wacha hata drainage ajui, na watu na wananchi wanafariki vile wanaendelea kufariki namna hii.
Spika Moses Wetangula pia aliendelea kutilia maanani kisa cha kuajiri wahandisi wasiozingatia ubora wa kazi kufuatiliwa, ijapokuwa kaunti ya Bungoma haijaathirika mno na mafuriko.
Mvua ni afadhali kuliko kiangazi. Ile tunaomba tu ni wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya mipangilio ya maendeleo, kama kule Athi River imetokea ya kwamba watu walikubali kujenga nyumba za kuishi katika mkondo wa maji, na maji imeumiza watu, maji imeua watu. Such planners must be held accountable. Hapa Bungoma hatujakuwa na shida sana ya maji kwa sababu sisi tuko high ground, maji natoka hapa inaumiza watu kule Budalangi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Celestine Naema.